Wapi? Tukimbilie wapi? Swali ambalo najiuliza usiku na mchana, sipati jibu, sababu kama makanisa yamekuwa hivi, uvaaji makanisani umekuwa hivi, kuanzia viongozi wa makanisa, viongozi wa sifa wanaoitwa praise team, nakuta wengine wamevaa sketi iko juu ya magoti, wengine ni praise team lakini wamevaa suruali, wengine ni praise team lakini nakuta wamenyoa viduku. Kama praise team wanavaa wanavyotaka, kama praise team wananyoa wanavyotaka, kama wachungaji wanavaa wanavyotaka, wananyoa wanavyotaka, kama makanisa yameharibika kwa sura hii, sijui tukimbilie wapi, sijui tukimbilie wapi. Kwa kukimbilia kulikuwa ni kanisani, lakini kama kanisani nako kumeishavamiwa, sijui tukimbilie wapi. Mungu tusaidie, sababu wakati tulionao kanisa limekuwa si kanisa, bali pamekuwa ni makao ya shetani. Kanisani pamekuwa ni makao ya shetani. Kanisani ambapo ilikuwa ndio ngome ya Mungu, ngome ya utakatifu, ngome ya kukemea mabaya, kanisani leo hii imekuwa ngome ya shetani, mahali pa kuchochea umalaya, kuchochea zinaa, kuchochea ubaya, visa na namna nyingi zinazomuudhi sana Mungu. Tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi kama kanisani tu pameharibika hivi? Zaidi ya hayo, nitasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Umeanguka, umeanguka kanisa, hadi praise team. Kuzimu imefika hadi kwenye praise. Unakuta praise wamevaa suruali hizo, huwezi ukaamini kwamba hawa ni praise team. Unaweza ukajua labda tu ni bolingo. Huwezi ukaamini kwamba hawa ni praise team, unaweza ukajua labda hawa ni wauza baa tu fulani. Umeanguka, umeanguka kanisa, umekuwa makao ya mashetani, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Ukiangalia saizi makanisani, pesa ndo kila kitu. Enda makanisani kama huna hela, basi wewe hapo utakuwa unahesabika sio moja mshirika kabisa. Washirika wanaoonekana kwamba ndo washirika basi ni wale wenye tumagari, wale wenye tunyumba, wenye tumaduka, wenye tu vyeo serikalini au mahali pengine popote. Hao ndo wanaonekana ndo washirika. Umeanguka, umeanguka ewe kanisa, umeanguka. Kanisa zamani lilipokuwa likitajwa jina kanisa, hata watoto wadogo waliheshimu jina kanisa, hata walevi waliheshimu jina kanisa, hata wavuta bangi waliheshimu jina kanisa. Alipotajwa mtu kwamba huyu ni mlokole hapo zamani, basi mtu huyo aliheshimika sana, na jina hilo ulokole lilitajwa kwa heshima kubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa na hofu na kutetemeka. Lakini leo hii napotajwa mlokole, napotajwa jina mlokole, inaonekana tu ndo wahuni, ndo wale wale, ni kama mizaa. Ni kwa sababu sasa ulokole au kanisa imekuwa ngome ya mashetani. Tukimbilie wapi? Swali ambalo najiuliza usiku na mchana. Watu leo hii wanaacha kusali kwa sababu kusali ni huko wanasali kwa mchaka mchaka kweli, kwa sababu ukisali bila pesa Hapo utakuwa unaonekana sio mshirika. Ukisali kama huna mtoto, yani kila siku mahubiri yanayohubiriwa ni ya kuwadharau wasio na watoto, ni ya kuwadharau wasio na wachumba, ni ya maombezi tu kila siku maombezi ya wachumba. Injili kabisa ile ya kuhubiri utakatifu, kuhubiri haki, kuhubiri usafi wa moyo, ile injili hamna. Injili kabisa ya kumtafuta Mungu kwa moyo mnyoofu, ile injili hamna. Baki injili ya dunia tu, dunia tu. Kanisani imekuwa ngome ya mashetani. Tukimbilie wapi tukatulize mioyo yetu? Kama tukikimbilia kanisani, mioyo ndo inazidi kwenda mchaka mchaka. Tukimbilie wapi? Wachungaji nao wamesahau mwito walioitiwa, kwa sababu hawakuitwa wakakusanye kundi kubwa la watu. Hawakuitwa wakakusanya sadaka, wakakusanya utajiri na kujilimbikizia vitu vingi mingi ambayo hata mivitu hiyo watakufa wataiacha. Walitumwa, wachungaji walitumwa wakatengeneze roho ya mtu mmoja iache giza iingie kwenye nuru. Roho ya mtu mmoja itoke kwenye masumbufu na mahangaiko ya dunia iingie kwenye pumziko. Hakuna mchungaji atakayepewa thawabu kubwa kama mchungaji ambaye atakuwa ameiponya roho ya mtu. Huyo ndiye mchungaji ambaye katika kitabu cha Danieli 12, Danieli 12 hapa anasema kwamba Danieli 12 na ule mstari wa 3, Danieli 12 ule mstari wa 3, au nianzie mstari wa 2 tuweze kupata maana nzuri. Danieli anasema kwamba tena wakati anasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Na hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Watu wa Mungu, wachungaji waliitwa kuwabadilisha watu. Wachungaji hawakuitwa kukusanya mali na sadaka. Kama wito ingekuwa ni njia ya kupata pesa, basi Kristo asingalikufa msalabani. Basi Kristo naye angekusanya pesa awe tajiri kuliko wachungaji walivyo matajiri sasa. Lakini kwa kuwa wito ni njia ya kuwabadili watu mioyo na maisha yao, ndio maana ili mlazimu Kristo ambaye ndiye kichwa, ndiye jemedari, ndiye picha yetu tunayemtazama usiku na mchana. Kristo aliye kichwa aliutoa uhai kwa ajili ya watu. Kwa ajili ya watu mchungaji alitakiwa kuutoa uhai. Kwa ajili ya watu mchungaji alitakiwa kupoteza heshima yake. Kwa ajili ya watu mchungaji alitakiwa kupoteza stahiki nyingi zake kwa ajili ya watu. Lakini leo hii kupitia watu wachungaji wanapata utajiri na heshima na sifa kupitia watu. Kwa sababu ukishakuwa mchungaji utashangaa unaanza kuishi maisha ya kifahari, unaanza kulindwa, watu wanaanza kupambana usiku na mchana kukopa mikopo ya kila namna ili wahakikishe wanatoa pesa kwa mchungaji ili zimbebe mchungaji. Wachungaji wa sasa sio wale aliowaacha Yesu. Wachungaji aliowaacha Yesu wote walikufa kwa ajili ya watu. Lakini baada ya hapo wameinuka wachungaji ambao wanapata heshima na utajiri na ukwasi kupitia watu. Tukimbilie wapi? Kama makanisani nako imekuwa ngome, ngome ya mashetani na ngome ya kila roho na tabia zote chafu. Umalaya saizi umo makanisani, uzinzi wa sherati makanisani sasa umo, uongo, wizi, wivu sasa umo makanisani. Kama makanisani namo imekuwa ngome ya mashetani, tukimbilie wapi? Narudia nikiwa namaliza katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza, anasema kwamba baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu. Mungu atusaidie sana. Kanisa limekuwa si kanisa la Mungu, bali limekuwa ni kanisa la shetani kwa uvaaji, kwa maisha yaliyoko kanisani sasa. Mungu atukumbuke. Kwa nyakati tulizo nazo hizi, Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Tumuombe Mungu sana. Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Kwa nyakati tulizo nazo, kwa digitali hii kisasa, hiki maarifa haya, Mungu atukumbuke. Nimalizie katika kitabu cha Mwanzo. Naona moyo wangu naumia, moyo wangu najisikia huzuni sana. Moyo wangu najisikia huzuni sana. Moyo wangu najisikia huzuni sana kwa hapa kanisa lilipofika. Kweli Mungu atukumbuke, Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Kama Mungu alivyomkumbuka Nuhu, Mungu alikumbuke kanisa. Kwa hapa kanisa lilipofika ni pabaya. Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Mungu